Nilikueleza kwamba kuna kitu kinaitwa mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ni nini? Nikasema Mungu hana mwili kama sisi, kwamba Mungu ana mwili huu, hana mwili. Lakini ukisema mkono wa Mungu, tunachomaanisha kwa lugha nyepesi ni nguvu ya Mungu katika matendo. Kwa hiyo ukiona kuna nguvu ya Mungu inafanya matendo fulani, tunasemaje? Tumeuona mkono wa Mungu. Kwa mkono wa Mungu sio huu. Mkono wa Mungu ni manguvu fulani, lakini manguvu lazima tuyaone katika matendo. Matendo fulani yanapofanyika na ile nguvu ya Mungu, ndio tunasemaje? Tumeuona mkono wa Mungu. Kwa mara zote ukisikia mtu akisema mkono wa Mungu, anachomaanisha, anachozungumzia ni nini? Ni nguvu ya Mungu katika matendo. Kwa hiyo kama kuna eneo lolote ambalo ushawahi kumuita Mungu na Mungu akaja akafanya mafanyo fulani, akafanya matendo fulani na ukayashuhudia hayo mafanyo au hayo matendo, kitendo cha kushuhudia ni matendo, unasemaje? Nimeuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mkono wa Mungu kama hakuna matendo yaliyofanyika. Hakuna mkono wa Mungu kama hakuna mafanyo yaliyofanyika. Tunasema mkono wa Mungu mara tu baada ya kuona nini? Matendo ya Mungu au mafanyo ya Mungu. Kwa hiyo ukisema nauita mkono wa Mungu, maana yake kuna eneo ambalo unatarajia kuona Mungu akishuka na kufanya vitu fulani. Kama hakuna eneo ambalo unataka Mungu ashuke na afanye vitu, hilo eneo huwezi kuona mkono wa Mungu, kwa sababu mkono wa Mungu hauji kama mkono. Mkono wa Mungu unakuja kama nguvu ili kufanya jambo fulani. So mkono wa Mungu ni nini? Nguvu ya Mungu katika matendo. Kama hakuna nguvu ya Mungu katika matendo, maana yake hakuna nini? Mkono wa Mungu. Uwepo wa Mungu na mkono wa Mungu vina tofauti gani? Uwepo wa Mungu unaweza ukawepo lakini hamna matendo. Ila mara zote ukiona mkono wa Mungu kuna matendo. Sio kama umeelewa vizuri. Tofauti ya mkono wa Mungu na uwepo wa Mungu ni hii. Mungu anaweza kawepo hapa asifanye chochote tukakiona, lakini yuko hapa. Huo ni nini? Ni uwepo wa Mungu. Yuko hapa lakini hana chochote anachokifanya, ila yupo katikati yetu. Kwani hapa Mungu hayupo? Mungu hayupo hapa tulipo? Unaona jambo lolote jipya linalofanyika hapa ambalo hatujalizoea, unaliona? Lakini uwepo wa Mungu upo hapa. Akija mgonjwa hapa tukamwambia una shida gani? Akasema nina shida, siwezi kutembea. Tukimwombea akitembea, tunasemaje? Tumeuona mkono wa Mungu. Uwepo wa Mungu upo. Na uwepo wa Mungu na mkono wa Mungu tofauti yake ni hii. Uwepo wa Mungu upo wakati wote, ingawa hatuoni kinachofanyika kwa macho. Lakini mkono wa Mungu unatokea pale tu kama kuna matendo yanapotakiwa kufanyika. Maisha yako yatakuwa na giza mpaka pale mkono wa Mungu utakapokuja kwenye maisha yako. Kuna watu hata kama wanaomba kiasi gani hawataona matendo ya Mungu yakifanyika. Kwa sababu gani? Bado mkono wa Mungu haujaja juu ya maisha yao. Kwa sababu mkono wa Mungu hauji kukaa, mkono wa Mungu unakuja kutenda. So mara zote ukisikia mkono wa Mungu unazungumzia nini? Matendo ya Mungu. Umeelewa basi? Kwa ukisikia mtu akisema tu mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, anachomaanisha kiuhalisia ni nini? Nguvu ya Mungu, matendo ya Mungu. Maana kuna matendo fulani, kuna nguvu fulani inafanya kazi. Kama Mungu akisema asiwepo hapa, tumeisha wote. Kwa sababu wote hapa pumzi tulionao ni ya nani? Ni ya kwake. Si ndio? Uzima tulionao ni wa nani? Ni wa kwake. Aliyeshikilia dunia mpaka unaiona na ipo ni nani? Ni yeye. Lakini hatuoni vinavyofanyika kwa macho ya kawaida kawaida, hatuoni. Lakini uwepo wake upo. Yaani hii hali tulionayo ya utulivu hii, tunapumua, tuko sawa. Inamaanisha nini? Uwepo wa Mungu upo. Tukianza kuomba hapa, ghafla mambo yakatokea, mameujiza yakatokea, watu wakaanza kupokea uponyaji. Tunasemaje? Mkono wa Mungu ulikuwa katikati yetu. So, kuna vitu kwenye maisha yako havihitaji akili, havihitaji nguvu. Vinahitaji nini? Mkono wa Mungu. Kuna vitu hata kama wewe ni bouncer, huwezi kuvipeleka, huwezi kuviondoa. Hata kama una nguvu kiasi gani, huwezi kuvisukuma, kwa sababu vitu vinahitaji nini? Mkono wa Mungu. Unaweza kuwa wewe ni profesa mzuri, una degree nyingi za kutosha, lakini mwanamke ambaye hajasoma hata darasa la kwanza akakuchanganya kwenye ndoa. Uongo kweli? Haipo. Sasa akili huna, elimu huna, pesa huna, lakini pale vimedunda. Alafu una elimu na maakili yote haya, anayekuchanganya ni mdada tu ambaye amezaliwa amelelewa tu. Nyumba ina furaha, nyumba haina amani. Hapo unahitaji nini? Mkono wa Mungu. Uwepo wa Mungu haupo, lakini nini kimekosekana? Mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ni nini? Nguvu ya Mungu katika matendo. So kuna wakati ukikutana magumu, usiombe uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu upo. Hakuna eneo ambalo uwepo wa Mungu haupo. Kuna wakati inabidi uombe nini?
Mkono wa Mungu. Kwa sababu mkono wa Mungu hauji kupiga nao picha. Mkono wa Mungu hauji kukaa tu na wewe. Mkono wa Mungu ukija unaangalia ni wapi panahitaji matendo, ni wapi panahitaji kufanyiwa kazi, ni wapi pajakaa sawa. Mkono ukija unatenda. Unaitwa mkono wa Mungu kwa sababu mikono ndio inayotenda, sio miguu. Kwa hiyo unasikia mkono wa Mungu kwa sababu gani? Inahusisha nini? Matendo. Miguu haitendi, ila mikono ndio inayotenda. Kwa hiyo watafsiri wa Biblia wamesema mkono wa Mungu, lakini Mungu hana mwili, si ndio? Mungu hana mwili, Mungu hana jinsia. Ingawa tumuita baba, lakini Mungu hana jinsia. Ni baba kwa maana ya chanzo, lakini sio baba kwa maana ya mwili. Kwa hiyo watu wanasema hivi mkono wa Mungu, wametafuta lugha nyepesi ya kuelewa kwamba unaitwa mkono wa Mungu kwa sababu hata wewe kinachochati ni mikono, kinachonyosha nguo ni mikono, kinachopika ni mikono, kinacholima ni mikono, kinachoendesha gari ni mikono. Chochote unachotaka kukifanya unatumia nini? Mikono. Mikono kazi yake ni kutenda. Mkono wa Mungu kazi yake ni kufanyaje? Ni kutenda. Haleluya. Sasa utajuaje kama mkono wa Mungu kwenye maisha yako? Point ya kwanza. Mkono wa Mungu unapokuja juu ya mtu, kuna vitu vinatendeka. Mkono wa Mungu ukija kwako leo hii, ukiona tu mkono wa Mungu umekuja kwako, kuna vitu vinatendeka. Jambo la kwanza, mara zote mkono wa Mungu unapokuja juu ya mtu, cha kwanza kinachofanyika ni uumbaji. Uumbaji, uumbaji, uumbaji. Unapoona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, anataka uumbe vitu. Kumbuka mikono kwa ajili ya kufanyaje? Ya kutenda. Kwa hiyo mkono wa Mungu ukija juu yako unaanza kuumba vitu, kubuni vitu na buni mavitu fulani ambayo kwa akili za kawaida ni kama usingeweza. Lakini mara tu baada ya mkono wa Mungu kuja juu yako, unaanza kuunda vitu, unaanza kubuni vitu, unaanza kutengeneza vitu ambavyo akili yako ilikuwa haijaviwaza hapo kabla. Kwa nini? Mkono wa Mungu umekuja. Kwa hiyo mkono wa Mungu unakuja kuumba kitu ambacho Mungu mwenyewe ndo atakitenda kupitia wewe. Unabuni vitu. Unabuni vitu. Sio kwamba mimi nafanya vitu wakati mwingine ni labda nasoma mahali. No, naweza tu nikakaa hivi nikasikia kitu kinaniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nafanya. Sijui kwa nini nafanya, lakini nimesikia kwa ndani kwangu fanya hivi. Mkono wa Mungu ukija, biashara ambayo ilikuwa haiendi inaanza kwenda. Mkono wa Mungu ukija, ndoa ambayo ilikuwa ni changamoto inaanza kuwa vizuri. Mkono wa Mungu ukija, mahusiano ambayo yalikuwa hayaeleweki yanaanza kueleweka. Mkono wa Mungu ukija, kuna mavitu utakayofanya kwenye maisha yako ambayo kwa akili za kawaida usingeweza kufanya. So mkono wa Mungu ukija unakuja kufanya nini? Kukuwezesha wewe kufanyaje? Kuunda vitu, kubuni vitu, kuumba vitu. Unakaa tu namna hii. Nifanyeje ili ndoa yangu ikae vizuri? Nifanyeje ili biashara yangu ikae vizuri? Nifanyeje ili mahusiano yangu ikae vizuri? Nifanyeje ili mambo yangu yaende? Nifanyeje? Mkono wa Mungu ukishaona unajiwaza, unawaza maswali, kuna mkono wa Mungu ndani yako unakutaka kufanya. Yaani kuna kitu Mungu anataka kufanya kupitia wewe, mkono wake uko juu yako tayari. So mkono wa Mungu hautakuja juu ya mtu ambaye hafikiri. Mkono wa Mungu utakuja juu ya mtu ambaye hawazi. Mkono wa Mungu unakuja kwa mtu ambaye yuko tayari kupokea mawazo ya kimungu na akafanyia kazi. Kwa kama mkono wa Mungu hauko juu yako, usitegemee kuona mambo yoyote mapya yakiumbika kwenye maisha yako. Mkono wa Mungu ukikosekana kwenye maisha yako, usitegemee kuona mambo yoyote mapya yakiumbika kwenye maisha yako, kwa sababu mkono wa Mungu unakuja kuumba, unakuja kutenda, unakuja kubuni, unakuja kufanya vitu. Sasa swali, je, nitauona mkono wa Mungu kwa macho yangu hivi ukifanya? Kama nimekaa mahali naona mkono wa Mungu hivi unafanya? No, anakutumia wewe kufanya vitu ambavyo wengine wameshindwa, unajikuta unafanyaje? Unavifanya. Mkono wa Mungu ukija juu yako, unakuwa mtu ambaye si wa kawaida kwenye akili, kwenye mawazo. Unakuwa na mawazo tofauti, unakuwa na ufahamu tofauti. Uko na wenzako mnapanga mipango fulani, akili zao zinapoishia ndio za kwako zinaanzia. Kwa nini? Sio kwamba tuna akili sana kuliko wao. Nini kimeongezeka? Mkono wa Mungu. Zaburi 95:5. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. So ni mikono ya Mungu ndio iliyoumba nchi kavu. Bahari ameifanya yeye kwa mikono yake. Ila kumbuka, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nini kilitokea? Roho wa Bwana akatua juu ya vilindi vya uso wa maji. Alafu nini kilitokea? Mungu akasema na iwe nuru. So uumbaji hautafanyika kabla kitu kimoja kijeje kwenye maisha yako. Kitu gani? Mkono wa Mungu. Kutokana na Mwanzo 1:1, nini kilitangulia ili Mungu aseme iwe? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso. Tatu, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nini ambacho Mungu alisubiria kije atamke? Roho wa Mungu. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 95, bahari yeye ndiye aliyeifanya kwa mikono yake, si ndio?
Alafu nchi kavu ameifanya kwa nini? Kwa mikono yake. Kwa hiyo sasa kumbe kinachoitwa mkono wa Mungu sio mikono. Kinachoitwa mkono wa Mungu ni nini? Ni Roho wa Mungu mwenyewe. So Roho wa Mungu akija ndani yako, tegemea kuona vitu vifuatavyo. Cha kwanza, ubunifu. Kingine katika ubunifu nini? Kuumba vitu kwa maneno yako, unatamka vitu na vinakuwa. Kwa nini vinakuwa? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kuna hali fulani hauipendi, subiri Roho wa Mungu aje. Nenda kaombe Roho wa Mungu afurike ndani yako. Tamka hiyo hali, inatoka. Una ugonjwa ndani yako hautoki, kila ukiomba katika jina la Yesu, ugonjwa toka, ugonjwa toka. Usiache. Umeomba mara ya kwanza hujatoka, usiache. Omba. Kwa sababu gani? Unapozidi kuomba, unamchochea nani? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akifurika ndani yako, ndiye anayeondoa ugonjwa na kuweka uzima. So mkono wa Mungu ni nini? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni nini? Nguvu ya Mungu katika matendo. Je, unayo roho ya Mungu? Yes. Tunategemea kuona nini? Ubunifu. Nini? Uumbaji. Kitu kingine haraka haraka, mtu mwenye mkono wa Mungu au mkono wa Mungu juu ya mtu, kuna kitu kinatokea. Hiki kitu kinaitwa spidi. Jambo ambalo lingekutaka utumie miaka 10 kulifanya, Roho wa Mungu akija juu yako ndani ya miaka 2 umelikamilisha. Jambo ambalo wenzako kwenye ukoo wako kulikamilisha mpaka wafike degree, wafike kwenye elimu za juu, wewe na darasa lako la 7 ukiwa na Roho wa Mungu unakamilisha. Kama kwenu unachukua miaka mingi kujenga nyumba, wewe ukiwa na Roho wa Mungu speed inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hautumii muda mrefu kufanya vitu. Ndani ya muda mfupi vitu vinatendeka. Kwa nini? Roho wa Mungu aliye mtendaji anakuwa ndani yako. So ukiwa na Roho wa Mungu, speed ni sehemu ya maisha yako. Speed katika nini? Speed katika kufanya mambo yako. Unapanga jambo ndani ya muda mfupi umelikamilisha. Watu wanajiuliza, kawaida inachukua miaka 6 kukamilisha hili jambo, imewezekanaje ndani ya mwaka mmoja? Kwa sababu sio wewe unayefanya, kuna nguvu ya Mungu katika matendo ambayo inakusaidia wewe. Kwa hiyo unafanya kama Beata, unafanya kama Ernesto, lakini kuna nguvu ambayo inakusaidia. Unafanya watu wanaona ni kawaida, ni kawaida. Wewe unaona ni kawaida, lakini wewe tazama, hawaoni kawaida, wanaona kuna kitu kinakusaidia. Ndipo unashangaa umemalizaje haraka haraka hii nyumba? Ni kwa sababu kuna mkono wa Mungu juu yako, kuna Roho wa Mungu juu yako, na ndio maana wewe haukwami. Haleluya. Haleluya. Kwa Roho wa Mungu akija juu yako au mkono wa Mungu ukija juu yako, hauishii tu kukupa kunena kwa lugha raka pasto pra a. Haishii tu hapo. Utashangaa tunaona nini? Uumbaji fulani, ubunifu fulani. Lakini nini kinatokea kingine? Spidi. Unashangaa mtu anakuambia hivi, inatuchukua miaka 20 kukamilisha nyumba nzuri namna hii. Kama una miaka 20 huwezi kujenga nyumba namna hii. Mpaka toka unaanza mpaka unakamilisha inabidi uwe na miaka kama 20 hivi. Wewe unaambia hamna shida. Watch me, niangalieni vizuri. Unaingia kwenye chumba cha maombi, Baba, katika jina la Yesu, nataka kuanza mradi fulani. Naomba Roho wako juu yangu, naomba mkono wako juu yangu ili unisaidie kulifanya hili jambo. Najua kawaida kibinadamu inachukua miaka 10 kumaliza, lakini nikiwa na Roho wako, nikiwa na mkono wako, nitamaliza kwa haraka. Eh Bwana, nipe Roho wako. Eh Bwana, nipe Roho wako. Roho wa Mungu anakuja juu yako. Unashangaa unaingia kwenye kazi fulani, ghafla mafanikio ni makubwa kuliko uliowakuta kazini. Hallelujah. That's how it works. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Unakuta watu kazini wana miaka wameajiriwa kwenye kazi, lakini ukiangalia maendeleo yao ni hafifu, hawana hata cha kuonyesha. Ndani ya mwaka mmoja unakuwa na maendeleo makubwa kuliko uliowakuta kazini. Kwa nini? Mkono wa Bwana unakubeba, Roho wa Bwana unakubeba, spidi inakuwa sehemu ya maisha yako. Nakumbuka mwaka fulani nikiwa shuleni, nimeajiriwa 2014 mwezi wa 4, mpaka mwaka unaisha, mpaka 2015 katikati nilikuwa nimenunua pikipiki mpya. Kazini wakaanza majungu na kuniuliza, yaani sisi umetukuta hapa, hata baiskeli hatuna. Wewe dogo umekuja juzi tu, hii pikipiki. Nilikumbuka nilikuwa nimeokoka. Hii pikipiki haraka haraka umeipata pataje? Sasa iwe nimekopa, iwe na nyinyi si mlikuwa na uwezo kwenda kukopa, si ndio? Mbona hamjaenda kukopa? Maana yake ni kwamba kuna kitu mlikosa. Ndani ya muda mfupi nikawa na maisha mazuri kuliko niliowakuta kazini kwetu. Kwa nini? Spidi. So ishara kwamba una roho wa Mungu, tunaangalia nini? Spidi. Spidi yako ulionao kwenye maisha. Sasa sio spidi ndio uzao watoto mfululizo. Baba amesema roho wa Mungu juu yangu, spidi ipo. Mwaka huu nafyatua wa kwanza, napumzika mwaka mwingine nafyatua mwingine. Hiyo sio spidi, huo ni ujinga, achana nao.